Mimi nataka kuambia Gavana George Natembeya ya kwamba sisi kama foot soldier wako tuko hapa gangari na kuna mtu anaweza tutisha. Na tunataka kuambia PK KK ya kwamba wewe kama PK Salasya, wewe kwanza hauna sauti, hauna sauti Western.
We ni mnyama mdogo.
Unasikia? We ni nyama ndogo, we ni fisi ndogo sana. Kwa hiyo mimi nakuonanga ukiongea kama mwanamke ako na mimba anataka kuzaa ya kwamba eti John Natembeya kono jinga. Kama kuna mtu wa kono jinga ya kwanza ni wewe, kwa sababu wewe ni project ya William Samoei Ruto.
Ni wewe.
Na tunajua na hii sio siri. So tunakwambia hapo penye unajaribu kuguza hapo uwezani nayo. Jaribu kuguza watu wengine, lakini hapo kwa John Natembeya na Papa Francis Atwoli hapo achana nayo.
Kabisa.
Tunaweza hesabu vitu Atwoli amefanya, tunaweza hesabu mavijana Atwoli amepeleka nje kwa mambo za kazi, tunaweza hesabu vitu Atwoli amefanya ku empower ma MCAs, mavijana wakakuwa ma MCAs, wabunge wakakuwa wabunge, magavana saka sponsor. Wewe umesaidia nani?
Hakuna.
Kazi ya kuvuta bangi, kazi ya
Kama si kuvuta bangi.
Na shisha.
kuvuta shisha na akili kuruka.
Na ukula mkombero na ana bibi.
Wewe umevuta bangi bwana.
Hizo ndio vitu anajua kukula magombero.
Wewe kula mgombero bwana.
So tunataka kuambia Salasya, wewe oa kwanza.
Naona bibi.
Ukishaoa ndio hapo tutaanza na hapo, kwa sababu wewe ndio mtu tufai kwanza hata kuongea kuhusu Salasya. Salasya ni nothing mbele ya John Natembeya. So tunataka kuambia John Natembeya, John Natembeya ni mtu ana focus. John Natembeya ni mtu anaangalia future. John Natembeya ni mtu anajua ni nini watu wake anataka at large na wana Kenya pia. John Natembeya anatetea hadi wananchi wa Kenya. John Natembeya sasa hii alikuwa anazungushwa hapo hapo nyuma. Wakumbavu kama kina Salasya, Eugene Wamalwa waezi toka nje wapiganie mtoto yao. Hii inaonyesha greediness. Hii inaonyesha roho mbaya. Na hii kitu tunawaambia hata mkatae kusimama na John Natembeya, sisi tutasimama na yeye.
Tutasimama na yeye.
Sisi kama mwananchi, sisi kama Gen Z, sisi kama sisi ni uchumi inatupiga, sisi ndio tunajua uzuri anatembea.
Kwani tutasimama na yeye. Tuko nyuma yake.
Na anatembea ana empower watu. Saa hii huko Trans Nzoia anataka kufungua nini? Stadium. Hiyo ni nyanya yako anataka kufungua.
Huduma Center pia ashapeleka.
Hiyo nini Salasya ni nyanya yako anataka kufungua. Kwa sababu hiyo stadium kuna watu watapata kazi kwa hiyo mambo ya stadium.
Kabisa.
Wewe kazi yako ni kuongea tu, kufunika tu mdomo. Hakuna kitu Salasya amesaidia nayo wananchi Mumias East. John Natembeya anapatiana mbegu. Watu wanapanda mbegu kwa shamba, watu wako very busy.
Huduma Center amejenga.
Huduma Center amejenga. Angalia Kitale venye ni safi. My friend, nataka kuambia Peter Salasya, kama dole zako zinakuelekeza uende kwa John Natembeya, hapo koma. Hapo achana na yeye kwa sababu si ndo tutadili na wewe. Si ndo tunajua uzuri ya John Natembeya anafanyia watu wa Trans Nzoia.
Chunga nyege zako.
Therefore toka hapo. Na ukidhani eti hii kesi ya John Natembeya itamtoa kwa ofisi, anarudi na anarudi 10 bila break.
10 bila break.
Hiyo 10 hapo ni 10. Then unapeleka kwa rais. Wewe hapo bangi zako, wewe ni mbunge kuna dole mingi, kierere mingi, wewe ni one term.
Salasya wewe ni one term. Wewe ni one term.
Salasya ni one term. Mimi nakwambia.
Wewe ni one term.
Ya mwisho nataka kuambia Gloria Orwoba ya kwamba wewe ulikuwa nominated senator. Wewe kukuwa nominated senator kwa sababu ya mdomo yako, kwa sababu ya kujua mingi kwako, ukatolewa kama nominated senator. Unasikia? So wale wenye wamebaki kama kina Karen Nyamu, wakina Sabina Chege, wachana nao wafanye kazi yao. Sasa hii tunasikia unaongea mingi, unasema ya kwamba eti sexual harassment.
Wewe hukutombwa.
Hakuna mambo ya sexual harassment. Wewe tunajua ni PR, tunajua ni vitu tu unaleta uweke kwa akili ya Wakenya ya kwamba ulikuwa sexual harassment ndio maana ulitolewa. Hakuna. Kazi zako ndio ulikuwa unachapa mbovu. Sikuwahi kuona mahali huyu mama ana legislate pale kwa Senate. Lakini wakina Karen Nyamu wana legislate. Wakina Karen Nyamu wanapeleka nini ujumbe yenye na Wakenya wanataka. Wakina Karen Nyamu wana present wananchi. Wewe hukuwahi present wananchi.
Wewe unapeleka nyege zako huko.
Karen Nyamu, Karen Nyamu alipiga kelele wakati wa sanitary pads ilikuwa inataka kunini kupelekwa hai. Wewe ulikuwa wapi?
Alikuwa anapaka lipstick.
So wewe kazi yako ni kupaka lipstick, kuweka vipodozi mingi na wanja.
Na wanja.
Hiyo ndio kitu Gloria Orwoba alikuwa anajua. Lakini wa Karen Nyamu, Karen Nyamu ni mchapakazi.
Karen Nyamu. Mtenda kazi.
Mama kona roho safi. Mama anapenda empowerment. Wapi makofi ya Karen Nyamu? So sisi tunataka kuambia Karen Nyamu, sisi tuko nyuma yako na yote atataka kukuguza atatuguza pia, kwa sababu Karen Nyamu anapenda empowerment.
Tuko nyuma yako.
Karen Nyamu anapenda mavijana wasikuwe idle.
Anajua maslahi yetu.
Karen Nyamu anajua maslahi na nini matakwa ya mavijana kama sisi.
Yetu.
So sisi tutabaki na yeye na tutamwangalia jicho kwa jicho. Gloria Orwoba, wewe ulishatolewa, Wacha mdomo mingi, hata hizo vitu useme, hakuna mtu atachukua serious.
Kubali yaishe.
Ungesema wakati ulikuwa huko, lakini ukishatolewa, baba, Mama, wewe kubali, Enda uolewe, enda ukae kwa nyumba yako na uachane na kina Karen Nyamu na Sabina Chege, wafanye kazi yao.
Kubali. Yaishe.
Hao ndio watu wana legislate, hao ndio watu wanafanya kazi yao, wana present wananchi. Budget ya county wanaangalia vizuri venye inatumika. So wewe kama uko hapo unataka kuattack tu wakina Karen Nyamu, sisi ndio tutakuattack.
Hata wakipeana sini yao.
Vijana oye!
Oye!
Wapi makofi ya Karen Nyamu? Asanteni sana.
Thank you.